Min yaumi wulida, toka siku alipozaliwa na mama yake. Ile kazaliwa tu, watu wameukamata ule uso wake, wanazunguka na uso unaburutwa chini hivi, unasagwa chini hivi. Min yaumi wulida, tokea siku alipozaliwa na mama yake, ila yaumi yamutu, mpaka siku anakufa. Sidhani kama hapo kutakuwa kumebakia kitu tena. Kama mtu ndo kazaliwa, alafu Mwenyezi Mungu kampa miaka 5, miaka 6 ya kuishi hapa duniani, ikawa yeye toka siku kazaliwa umekamatwa ule uso wake, watu wanazunguka nao wanausugua chini hivi. Sidhani kama kutakuwa kumebakia kitu tena. Hakuna nyama hapo usoni, hakuna mfupa hapo, hakuna lolote. Wala sidhani kama utatimia mwaka ili kutimia hilo la kuumaliza huo uso wote. Lakini Mtume kasema iwe mtu anafanyiwa jambo kama hilo tokea siku amezaliwa na mamake mpaka siku anafika kuondoka duniani, yaumi yamutu haraman, akiwa anakufa akiwa mzee, sio anakufa na miaka 5, sio anakufa na miaka 10, miaka 15, 20, 30, 40, la, yamutu haraman, anakufa akiwa mzee wa kujikongoja, toka kazaliwa mpaka kwenye uzee kama huo, yanaburutwa tu uso wake, anaburutwa fi mardhati llahi azza wa jalla, katika kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo kuburutwa kwake sio kuburutwa kwa adabu, anaburutwa, anaambiwa vumilia, ndo pepo hii, pepo yako wewe iko hapa, tuburute, tusagaze uso wako, tusagesage mpaka anakufa kizeni, uzeni. Hiyo yote hiyo toka siku ya kwanza kuzaliwa mpaka anakufa uzeni, kuburutwa kote kule ni ibada kwake. Angalia ibada uzito wake, angalia hiyo ibada uzito wake. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, la haqqarahu yawm alqiyama, siku ya kiyama ataiona bado ni ndogo, hajafanya kitu. Hebu niambie wewe unayetaka kuvunja funga yako mchana wa Ramadhani kwa sababu ya mwanamke, huu ni mchezo. Haya maneno wallahi, katika maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama ambayo ya kusisimua, mtu ukiyasikia yafanye nywele zako za mwili wako hizi ziinuke kidogo hivi kwa sababu ya kutetemeka, ni maneno haya. Hivi kuna upeo mkubwa wa taa, ibada za Mwenyezi Mungu kama huu? Tokea mtu siku kazaliwa, sio tokea alipobaleghe, tokea mtu siku kazaliwa yumo katika ibada, tena ibada yenyewe ni nzito, sio hapa mchana huu wa Ramadhani kuvumilia njaa ya masaa 12. Tunafunga masaa 12 sisi. Kuna watu wafunga masaa 14, 18. Sisi tunafunga masaa 12. Kuvumilia hii, baadaye jioni tukimaliza, ukisha kufungua kinywa, una uwezo wa kustarehe na mkeo mpaka muda wa kula daku, ustarehe naye tu mpaka kama una nguvu hizo. Maanake wingi sisi ni wabovu wabovu bwana. Kama ndo una nguvu hizo za kuweza na kustarehe na huyo mwanamke, kwamba ndo una uchu naye, shotu unatizama saa tu, haufiki tu ule muda bado, mpaka tuna swali humu, anaonekana mtu uume unasimama kati na kati ya swala, ifikie hivyo. Khabithi mkubwa we, uume wako unasimama katikati ya swala we, unafikiria nini hapa we? Lakini kuna baadhi ya watu wanasimamisha kabisa. Unamwona mtu anapinda toka simama hivi mzima, anapinda tu, anapinda tu, anauficha. Na ukifikia wakati haufichiki, anaona anatia mkono anaubana juu ya suruali hivi, alafu anaendelea na swala vile vile. Unawaza nini we khabithi katika swala? Hebu tuambie mpaka ikafika hivyo. Huu ni ukhabithi wa hali ya juu. Basi tena iwe ndo anafikiria mpaka swala zinamcheza kama hivyo, ifike magharibi ndo aanze leo kufungua yake kinywa leo, ile Allahu Akbar, Allahu Akbar, umevua nguo umeupachika, haya hivyo hivyo mpaka alfajiri. Bora ifikie hivyo, lakini sikufika kuichezea ibada ya funga kiasi kama hichi. Umeshindwa kuvumilia wewe masaa haya machache machache. Angalia huu upeo wa taa na uzito wake. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallama, lau kama wewe utaburutwa, uburutwe uso hivi sasa, toka umezaliwa mpaka unakufa kizee, siku ya kiyama ikifika hilo jambo utaliona dogo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bado hujafanya kitu. Leo tuko katika mchana wa Ramadhani, watu watazivunja funga zao kwa sababu ya mambo madogo madogo kama hayo. Ndugu zangu wa Kiislamu, hii ni hali moja inasikitisha sana.
Na wema waliotangulia hawakuwa hivyo. Haya ni matamanio madogo madogo tu katika mambo ya kidunia, yasije yakatufanya sisi ibada zetu zikawa hazina thamani. Si matamanio ya nyuchi za wanawake, si matamanio ya kula kula ovyo ovyo, wala si matamanio ya ladha za usingizi na vingine vyote katika matamanio mbalimbali anayoyatamani mwanadamu. Huu sio wakati wa kumfanya mwanadamu akose taa kwa sababu ya vitu kama hivyo. Tupo katika masiku matukufu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akihuisha usiku wake, hatoi nafasi kabisa kabisa Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa watu wake wa nyumbani, kwake yeye vile vile kuonekana mmoja katika wao akifanya uzembe katika masiku hayo. Hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala ijengwe katika vifua, watu wasifanye mchezo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. As-salafu salih kanu yakhafun, walikuwa wakimwogopa Allah subhanahu wa ta'ala mpaka wakionekana hawatoki misikitini. Tumetajia na athar ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, anasema laqad ra'aytu ashaba rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fama ra'aytu al-yawma shay'an yushbihuhu, nimewaona maswahaba wa Mtume, sijaona sasa hivi mtu yoyote ambaye anafanana na maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Angalia watu walivyokuwa, watu walikuwa hawafanyi mchezo. Asema kanu yusbihuna shu'than ghubran sufra, asubuhi ikifika jua likipambazuka utawaona nywele zao timtimu, upepo ule wa usiku unawapiga wakiwa misikitini majangwani huko. Ghubra, vumbi limewajaa katika nguo zao na manywele yao. Baina a'yunihim amthalu rukabil ma'iz, kati na kati ya macho utaona hapa kwenye vipaji vyao pamesinyaa, utafikiri goti la mbuzi limekuwa gumu upande hapa pamekuwa, kwa athari ya kusujudu sana, kwa athari ya kusujudu sana zimesinyaa paji zao za uso. Tena wakisujudu chini, si kwenye mazulia kama haya tulionayo sisi hapa, ala huhisi chochote kama unaumia. Zulia la nchi moja, nchi mbili, wengine mazulia nchi tatu, wanasujudu watu. Watu wakisujudu kwenye michanga. Anasema qad batu sujadan wa qiyama, usiku huko washakesha. Qad batu, walikuwa wanakesha sujadan wa qiyama, katika hali ya kumsujudia Mwenyezi Mungu na katika hali ya kusimama. Yurawihuna baina jibahihim wa aqdamihim, wanabadilisha badilisha baina ya miguu yao na vipaji vyao vya uso. Wakisha kusimama sana miguu ishachoka, wanabadilisha sasa, wanasujudu sijida refu sana. Wakisha kusujudu sijida refu sana mpaka vipaji vya uso vishachoka, shingo zinauma, wanarudi tena, visimamo vinakuwa virefu sana. Hivyo yurawihuna mpaka asubuhi. Wakilala wanalala kidogo tu, halafu wanaamka usiku kucha wanafanya ibada. Hata kama hatuwezi kuwa kama wao, lakini angalau basi tuonekane tumeamka kidogo, na sisi tumeonekana tunaonesha ile hisia kwamba sasa hivi ni Ramadhani na hili ni kumi la mwisho. Hapa hitajiki kabisa kufanya masahara. Anasema Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, fa idha asbahu, wakiamka asubuhi, tamadau, wanaonekana wanayumba yumba hivi, usingizi umewajaa. Kama yamidu shajaru yauma rihi, kama unavyoonekana unayumba yumba mti siku za upepo mkali. Wahamalat ayunuhum bidumu'i, na macho yao yanaonekana yakimwagika mwagika machozi. Fa wallahi laka anni bilqaumi batu ghafilin, asema Ali ibn Abi Talib, wallahi nnaapa hivi sasa mimi naona kama ninaishi na watu ambao wameghafilika, hawana habari kabisa na ibadat, hawana habari kabisa na taa, hawana habari kabisa na masiku matukufu ambayo yamekabili katika macho yao, hawana habari kabisa. Chozi la Muislamu unalitafuta mwezi mzima wa Ramadhani, toka umeanza mpaka umekwisha, Muislamu hajamwaga chozi kwa ajili ya kuomba msamaha kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala.